Na mara baada ya tetesi na vumi mbalimbali kuhusiana na afya ya rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kwamba hali yake ilikuwa sio nzuri, huku baadhi ya mataifa yakidiriki kusema kwamba rais huyo amepoteza maisha, hatimaye Kim Jong Un amejitokeza kwa mara ya kwanza wakati akikata utepe katika kiwanda cha mbolea kilichoko huko Korea Kaskazini. Shirika la habari la KCNA limesema wafanyakazi katika kiwanda hicho cha mbolea walianza kushangilia kwa nguvu wakimshangilia Kim mara baada ya kumwona, ambapo shirika hilo limesema analiongoza taifa hilo katika mapambano ya ujenzi wa uchumi wa kujitegemea kutokana na upepo mkali unaokuja kutoka kwa nguvu ya mahasimu wao. Lakini kwa upande wa pili, akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya White House, rais wa Marekani Donald Trump hakutaka kueleza chochote kuhusu kujitokeza kwa Kim hadharani, lakini akasema atakuwa na kitu cha kuongea juu ya hilo katika wakati mwafaka. Vyombo vya habari vya taifa hilo viliripoti kwamba Kim anafanya shughuli za kawaida bila kutoka hadharani, kama kutuma salamu kwa viongozi wa Syria, Cuba na Afrika Kusini na kueleza shukrani zake kwa wafanyakazi wanaojenga maeneo ya kitalii katika mji wa pwani wa Wonsan ambako baadhi ya watu walisema anaishi huko. Serikali ya Korea Kusini ambayo ina rekodi mchanganyiko za kuwafuatilia viongozi wa ngazi ya juu wa Korea Kaskazini imekuwa mara kwa mara ikipuuza minong'ono kuwa Kim anayeaminika kuwa na umri wa miaka 36 alikuwa katika hali mbaya ya kiafya kutokana na upasuaji aliofanyiwa. Ofisi ya Rais Moon Jae-in imesema haijagundua ishara ambazo si za kawaida nchini Korea Kaskazini ama hatua zozote za dharura katika chama tawala, jeshi ama baraza la mawaziri. So imesema inaamini Kim bado anaendesha masuala ya taifa, lakini anaishi katika eneo ambalo halijulikani na ni nje kabisa ya Pyongyang. Hiyo ndo taarifa ambayo tumekuletea kuhusiana na tetesi na vumi mbalimbali ambazo zilikuwa zikitangazwa katika vyombo mbalimbali vya habari vikidai kwamba afya ya rais huyu Kim Jong Un kwamba imedhorota, huku baadhi wakidiriki kusema amepoteza maisha. Kwa taarifa hizo usikose kuungana nasi na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Matiya TZ, lakini pia Facebook tupo kama Matiya TZ. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Castus Busolo.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.